Ambao niliondolewa kazini kwa sababu ya ithibati. Lakini ukienda kwa wataalamu wenyewe wa mambo ya uandishi wa habari kuna mvutano kidogo. Mvutano uko sehemu moja. Kuna watu wamesomea uandishi wa habari hawana kazi. Kuna watu hawajasomea uandishi wa habari lakini wana vipaji lakini wako kazini. Sasa wale wanaona sisi tumesoma na hatuna kazi, lakini mi nadhani wanapaswa kujua kitu kimoja. Pamoja na cheti ulichonacho, lazima uwe na kipaji, kwa sababu huko unapoenda kutangaza kuna ushindani, kuna watu wana talanta ya utangazaji, kuwavutia watu waweze kumsikiliza mtu. Sio kama unaelewa, talanta ya kuongea ni vitu. Mbona huyu mzee alivyokuwa anaongea hapa na mimi ninavyoongea, unaona ni lugha kama ni lugha wote Kiswahili, lakini kinatofautiana kidogo, kwa sababu yeye hana talanta ya kuongea, yeye ana talanta ya kufundisha, ya kuelekeza, ya kutafuta fedha, na unaona ni tajiri, Mungu ashamsaidia, riziki inaingia ni nyingi. Mimi talanta yangu ni kupiga mboyoyo, mwanasiasa, influencer, lakini chawa wa wananchi wa Kigoma mjini. Niko hapa kwa ajili ya kutafuta maisha yao, kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Mzee wangu sio na wasiwasi, mimi ni chawa wao, wamenituma wale. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunaenda bungeni, nataka tujadiliane na mawaziri kuona namna ambavyo watatengeneza namna yoyote ya kuokoa vile vipaji vya watu ambao hana cheti cha ithibati lakini alishia form 2, ana talanta kubwa. Ukitaka huyu mtu ili aweze kupata hicho cheti cha ithibati cha diploma, tafsiri yake aje Brothers Academy asome miaka 2 au mwaka mmoja, and then aingie kwenye diploma ambayo ina maana itamgharimu karibia miaka 3 mbele. Anaishije huyu mtu wakati hapa alikuwa anatengeneza riziki kubwa?
Kwa ufupi, kwa watu walioishia form 2 au form 3 au form 4 lakini hajafanya mtihani wa form 4, kama toka afanye mtihani miaka 10 haijapita, taaluma niko sahihi eh? Kama miaka 10 haijapita anaweza kaja akatumia namba yake ile ya form 2 tukamsajilia form 4 kama mtahiniwa kujitegemea, akafanya mtihani wa form 4, ina maana anahitaji akae mwaka mmoja tu afanye form 4 asonge mbele, aende kwenye certificate, diploma, yeah.
Akafanya mtihani wa form 4 mwaka mmoja akaja kusoma. Umesikia hiyo? Hiyo ni option. Kwa hiyo pamoja na kwamba tutapigania namna ya kuokoa vipaji vya vijana ambao wana vipaji vya utangazaji lakini hawana hiyo ithibati, tunaenda kuipigania hiyo, siwezi kuiacha, lakini hatuwezi kuzuia watu kusoma. Huwezi kuwa kiongozi wasema msisome, haiwezekani. Wakati tunapigania vijana waende wakawasome, lakini tunataka pia wao wanatengeneza riziki iendelee kuwepo hapa. Serikali ilitoaga gap hilo, watu wakadharau. Umeelewa vizuri? Ilishawahi kutoa gap hilo kwamba bana, baada ya miaka 5 tutataka ithibati. Kwa hiyo ile miaka 5 kama tungeingia shule haraka haraka, kama tungekuwa tunajua kuna hizi options za Brothers Academy, sasa hivi tungekuwa tayari ama ithibati tunayo. Umeelewa?
Kwa hivyo mimi miongoni mwa watu ambao nakutana hotuba zako bungeni, last time ulipozungumza kuhusu speech yako ilikuwa ni nzuri sana, iliwavutia watu wengi, lakini watu wengi ambao pengine ni wapinzani wako ama ni mtu gani walikuwa wanazungumza bana, Baba Levo ile speech itakuwa kaandikiwa sio yake ile, tunamfahamu elimu yake na vitu vingine kama hivyo.
Naam. Yeah.
Ulipokuwa nasikia watu wanajaribu kudogosha kile ambacho wanakizungumza kwa kukipenda, kwa kweli kama mbunge ulikuwa unahisi vipi sasa?
Hadi kweli baada ya kutoa speech kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wengi ambao walikuwa wananibeza, kwa sababu kwa watu wanaonijua, kwa mfano Kigoma hakuna aliyeshangaa, kwa sababu Kigoma they know me, ndio maana walinichagua. Lakini watu wa Dar es Salaam na mikoa mingine ambao walikuwa na beza, huyu ataenda kuongea nini bungeni, hajui hata neno mswada ni nini, elelelele, maneno yalikuwa ni mengi. Wakisikia unapiga vyuma mle, unawastaajabisha. Umeelewa vizuri? Na ndio hawa ambao walikuwa wanaongea ongea, lakini mimi nadhani wanipe muda, wataona vingi. Mwingine akasema ni AI, sijui ni vitu gani au sio bwana. Lakini mimi nachokiamini ni kwamba uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenipa wa kuongea ni uwezo ambao unafaa kabisa kuwa mwakilishi, na ndio maana nimekuwa influencer bora mpaka nakuwa mbunge kwa miaka yote 5 ambayo nimefanya kazi ya kuwa influencer, kuwa balozi wa makampuni. Na kutaka nikwambie ni wakati naenda kugombea ubunge, mshahara wangu kwa mwezi kwenye makampuni yote ilikuwa zaidi ya milioni 49 kwa mwezi mmoja. Angalia namna nilivyokuwa ni influencer bora. Ukiingilia hao wengine kina kichwa mviringo kina nani hao walikuwa wanalipa milioni 7 7, milioni ngapi? Umeelewa vizuri? Nimeingia kwenye kuwa mbunge, nilikuwa ambassador wa makampuni zaidi ya 13.
Umeelewa vizuri? Makampuni mengine nishakula hela nimemaliza, mengine nimekuwa mbunge bado wananidai hela zao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inabidi uanze kuyapigia chombeza. Kampuni kama Silent Ocean, CGSM hao bado wananidai hela zao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inabidi wewe ndio upige, endelee kupiga chombeza, lakini wananisupport, wanasupport vitu vyangu Kigoma mjini. Kwa mtu ambaye ana wasiwasi na Baba Levo bungeni, nitamshangaza, yani atabaki anashangaa. Na asipige makofi kwa sababu atachoka. Makofi yatakuwa ni mengi. Na mimi sipendi achoke. Yeye aangalie tu vitu vitakavyokuwa vinashuka. Na sasa hivi niko na mwalimu wangu wa Kiingereza kutoka Brothers Academy. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa napiga mpaka kwa lugha. Kwa sababu kwa nitakuwa nawaacha kabisa muone. Yeah.
Sababu mmeelezea hapo na kila mtu ameelewa kwamba ni kazi.
Yeah.
Kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni kuhusiana na show ya Davido ambapo alikuja Tanzania na wananchi wa support tena wasanii wa Bongo. Wewe ukaja ukasema kwamba Diamond hakwenda kwenye show ya Davido kwa sababu anafanya kazi na Serengeti hapo kwenye guest. So hiyo ndio sababu kubwa ya Diamond kutokwenda. Lakini leo Mwijaku amesema kwamba Diamond ndio sababu ya muziki wa Tanzania kufa, lakini pia ndio sababu wananchi wanakuja kuwasupport tena kama ambavyo walikuwa.
Unaviendelea.
Sasa mimi kwa kweli, yani unajua kama tunaongelea mambo ya elimu ya Brothers Academy, alafu ukaja kuleta mambo ya kichwa mviringo tena, mambo ya muziki. Unajua mimi hapo, unajua mdogo wangu hapo uongee na msanii. Hapo unaongea na mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa? Hapa tunaongelea vitu vikubwa. Hawa wasanii wote mimi nawatetea bungeni. Sio kwenye mic hapo kwa kuongea ongea. Bungeni kama kuna kitu naona kuna sheria iko sawa, au sio bwana, inawabana wasanii, inawanyonya wasanii, naenda kuirekebisha bungeni. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukiwa unaongea na mimi, usio unaniletea mifano ya mtu ambaye nishamuacha anazurura zurura huko mtaani. Kwa sasa hivi kwa mfano mimi nataka nimpigania mtu kama Mwijaku apate hata nafasi ya kuwa msemaji wa au maafisa habari wa Singida au wapi. Umeona bana? Kwa sababu unajua miradi inafanyika, lazima kupatikane mtu ambaye atakuwa anaisemea ili kumpa heshima. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia shule. Hapa tumekaa tunazungumzia shule. Kwa hiyo nataka niwaambieni tuzungumzie, tujikite zaidi kwenye Brothers Academy.
Na swali, mmezungumzia kwamba watu ambao mnawapokea kwenye Brothers Academy ni wale ambao wameishia darasa la saba na ambao wamefeli form 4, lakini kuna hili kundi ambalo hawakuwahi kufika shule kabisa, lakini sasa hivi wana uwezo, wanatamani kupata cheti ili wapate maendeleo yao. Hii kwenu mnawapokea watu kama hawa au mnadili na watu ambao wamepata elimu angalau kidogo?
Mkurugenzi.
Yeah, Brothers Academy ni taasisi ambayo inafundisha watu level ya sekondari. Kwa hiyo tunajishughulisha na watu wanaojua kusoma na kuandika bila kujali kwamba na cheti cha darasa la saba au alifundishwa na mjomba au na shangazi. Kama mtu anajua kusoma na kuandika Kiswahili, tunampokea na anaanza kusoma masomo ya sekondari kwa muda mfupi. Kwa hiyo sisi hatuulizi tuna cha darasa la saba, hapana.
Cheti chako kiko wapi? Saba hamna.
Kuna watu wanajua kusoma na kuandika na hawajaenda katika mfumo wa kawaida wa shule. Sasa hao tunawahitaji kuanzia level ya sekondari. Kwa hiyo tunawapokea wanaojua kusoma na kuandika, tuwape elimu na ya sekondari.
Ya sekondari. Nadhani kwa kujibu tu vizuri kwa lugha ambayo itaeleweka ni kwamba Brothers Academy inamfundisha mtu yoyote ambaye anajua kusoma na kuandika, ataanza kusoma level ya sekondari.
Kiswahili. Basi.
Au sio bana? Na atasoma form 1, form 2 kwa mwaka mmoja, form 4, form 3, form 4 kwa mwaka wa pili, mwaka wa tatu form 5, form 6, and then baada ya hapo ataendelea na yeye mwenyewe na chuo.
3 na 4. Mwaka wa pili.
Kwa kama wewe hauna cheti chochote, uliishia la kwanza, njoo Brothers Academy tukupe utaratibu mzuri wa wewe kuweza kupata elimu na wewe uweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wana vyeti vya form 4, form 6 na maisha mengine kuendelea.